We dogo vipi? Nyie ndio wizi hapa mtaani eh? Wanataka kunibia sio?
Hapana dada yangu, sio hivyo.
Wanataka nini?
Mimi kuna kitu tunataka nizungumze na wewe.
Nakusikiliza.
Unajua hapa kijijini wewe ndio msichana mrembo sana. Yaani umbo lako nikilitazama, yaani umekaa kama vile malaika dada yangu. Yaani tu nisizunguke sana. Mimi wazazi wangu wameshaniambia kwamba nioe. Na mimi naomba nikubalie kwamba nikuoe. Mimi nataka nikuoe.
Hey, hey. Ehe.
Ni hayo tu dada yangu.
Sikia nikwambie dogo. Chezea mabinti wa kijijini kote, ila sio mimi. Alafu sitaki unifuatilie.
Sasa mbona unaondoka?
Shindwa huko.
Au sio dada yangu?
Wa.
Unajua mwenyekiti, kwanza nishukuru kwa kunipokea, lakini kilichonileta hapa hichi kipindi ulichokuwa haupo, kuna matukio kadhaa yametokea katika kijiji hiki yameyopelekea mimi kukosa amani kabisa, na si mimi tu, hata wanakijiji. Kuna vijana kadhaa walishatekwa, wengine wanasema walikuwa labda shamba wanalima, wanakuta jembe, kuna waliokuwa barabarani, yani vitu visivyoeleweka. Lakini pia matukio ya mauaji hapa na pale, makesi, kubaka yamekuwa makubwa katika kijiji chetu. Sasa hili nimekuja mara kadhaa hapa sikukuti, ila leo namshukuru Mungu ulivyoniambia nije. Naomba nikuwasilishie taarifa hii. Ukweli wa kijiji chetu kipo katika matatizo makubwa na mazito. Nafikiria kama ungeweza kulifanyia kazi jambo hili kwa wepesi kwa muda huu ambao upo. Nafikiria.
Sawa, mi nashukuru kwa taarifa ulizoniletea. Unajua zimenishtua sana.
Kwa muda mfupi ambao nimetoka tayari wameshapotea watu wote hao.
Ni wengi.
Kwa kweli nasikitisha. Mimi Bwana Frank nikuondoe wasiwasi. Hili swala lishafika ngazi husika. Nadhani mwenyekiti pia ni serikali. Kwa hiyo nikuombe tu uendelee kuhamasisha wananchi wasichoke kuniletea taarifa. Kila anayepata taarifa yoyote awe ananiletea. Kwa hiyo cha kukufanya sasa hivi we nenda. Hili swala nitalifanyia kazi.
Sawa, mimi nifikiri haina shaka, lakini usilichukulie kwa wepesi kwa sababu wananchi wanalalamika sana. Isije ikakusumbua kipindi kingine cha uchaguzi au ukajikuta na wanao pia wamepita katika hatua hiyo.
Mimi ni kiongozi, wajibu wangu naujua.
Basi.
Kwa hiyo mimi nikuondoe hofu bwana.
Sawa.
Sawa, mimi nikuache sasa wewe uende kwa sababu kuna watu hapa ishanivuruga akili. Jana usiku bwana, yule ndugu yangu yule Damas kagombana na mke wake. Kwa hivyo wana jambo lao hapo.
Damas. Damas naye bana alishazoea. Yaani yeye huwaga ni hivyo hivyo bana. Kabla haujaenda ulimaliza kesi yao.
Nashukuru. Nakwambia.
Leo tena ayo ayo. Ah bana, nyewe endelea na majukumu bana.
Bwana Frank, mimi nakushukuru kwa taarifa.
Wala haina shaka.
Wapi?
Naelekea huku.
Kwa Juma?
Naelekea kwa Juma.
Mimi nimetoka zangu job, nimepata kimishi cha kupiga bati kwa nimechoka hapa nashuka mwanangu.
Ndio umemaliza. Sasa mimi kuna kitu kinanisumbua. Yaani kuna kitu kinaniwazisha. Juma, kuhusu Juma.
Juma kakake na Alex.
Jana nimekutana na dada yake. Kaniambia na siku tatu, na mimi na siku tatu na siku hii siku ya nne. Juma mimi simuoni. Na kibaya zaidi, jana ananiambia hivi kwamba alienda shambani akakuta jembe, Juma haonekani. Na ana siku tatu.
Kwa hiyo na wewe kumbe ufahamu.
Sifahamu mimi Juma.
Maana mwenyewe taarifa nilipata juzi. Na ni mawazo yangu nikajua kwamba upo unafahamu, nikufuate. Uniambie.
Hapana, mimi sifahamu.
Mimi taarifa nayo. Kwa tunafanyaje? Hata wamepata mchongo.
Yaani hapo mwenyewe.
Ila atakuwa amepata mchongo. Maana kama aliacha jembe shamba, pia amepata mchongo.
Na yule mdogo wake bado mdogo na yuko yeye peke yake.
Awe vijana bana, mishi ni mingi, atakuwa amepata job.
Sasa mimi nafikiria kuhusu yule mdogo wake.
Mambo zenu?
Poa.
Sawa.
Vipi ndio?
Safi.
Umekuja kutushushua leo tena.
Amna bana, sema nini? Mimi nimekuja kuwauliza. Yaani kuhusu kaka yangu. Toka jana ameniaga anaenda sijui kufuatilia masuala yake ya kazi. Kwa toka ameenda hadi sasa hivi hajarudi.
Mbona mnanichanganya? Juma Alex nani hapa?
Yaani mpaka hapo mimi sielewi.
Maana taarifa tumepewa Alex hamna. Na Juma tena.
Ndio, aliniaga jana.
Ila sikia, wale pale si mabest friend. Wale pale wameshikana, yani wameshikana wawili. Kwa wale watakuwa wako pamoja, watakana kupata kijobu huko. Watakuwa hapo pamoja.
Yaani hapa nishaumiza kichwa hata sijui.
Takuwa maana wale si kampani moja. Kampani moja wale. Takuwa wako naye. Kwa wamepata hata kimchongo huko wameenda wanapiga huko. Sasa.
Wewe dada yake punguza tu mawazo, punguza stress. Utakuwa umepata mchango. Sasa tunajua vijana sisi tunapotea muda wote.
Yale ananiwazisha sana. Si unajua yule ndo tunamtegemea nyumbani.
Ah, wewe nawe unazingua. Labda au mambo yenu tu ndio mambo yenu ndio yamewaleta hapa, unazuga zuga kumbe umekuja kwa mchongo mwingine.
Yaani mimi nimekuja hapa nauliza mambo ya msingi hapo unasema mambo yetu. Yapi?
Kwa wapi?
Mimi naingia nyumbani.
Shuke wote.
Ha? Uondoke na nani? Wewe chizi ni?
Misi! We Misi! Njoo hapa.
Yes, boss.
Hivi uko serious na kazi kweli?
Yes.
Niambie Bwana Jafet.
Ndio Mr. Gusa.
Habari hapa?
Ah, fresh tu.
Naona una cheki cheki mazingira hapa.
Eh bwana, niko nakagua nyumba yangu hii. Unajua hiki kijiji bwana, tuna vijana watukutu sana. Nyumba haina hata muda mrefu, lakini wanachezea sana hapa, lakini sio mbaya, ndio hivyo. Niambie.
Ah, ni kawaida, maana kijiji hakiwezi kukosa watukutu, lazima kiwe na watukutu, vijana wanaosumbua sumbua. Lakini pia hilo sio lililonifanya nikusalimia hapa, lipo la msingi.
Lipi tena hilo?
Frank hajakwambia chochote?
Ah, Frank, tofauti na masuala yetu ya kazi fulani tuliyoiomba, hajaniambia chochote.
Unajua katika kijiji hiki kuna mambo mengi sana yamekuwa yakijitokeza,
Mambo gani tena?
na hivi tunavyozungumza hapa kuna vijana takribani wawili wameshapotea na kijana mmoja anaitwa Alex. Pia nilimfikishia taarifa hii nikafikiri atakwambia angalau tujue tunafanyeje.
Ah, Frank kwa kweli tofauti na masuala yetu ya hiyo niliyokuambia ya kazi, wala hakuna kitu kingine alichoniambia.
Na pia hivi tunavyozungumza kuna kijana mwingine amepotea hivi karibuni.
Maana yake vijana wawili.
Ndiyo.
Ah, hiyo ni hatari sasa. Kwa hiyo wanapotea kwenye mazingira gani?
Haijulikani, ndio maana nilimwambia na akwambie ili tujue tunafanyeje.
Ah, kwa kweli kuhusu vijana kupotea hajawahi kuniambia.
Pia Tusizungumze mengi, mimi ningependa labda tufike kwake.
Sasa kutokana na hali ya hewa jinsi ilivyo, ningeomba baada ya kaka mvua kukata uweze tu kunipitia tuongozane tuende, kwa sababu mwenyewe nilikuwa na ratiba ya kwenda kule tuweze kuzungumzia hayo mambo. Mimi naona iwe
Lakini pia hapa kijijini wewe ni kijana ambaye umeweza kupiga bao, umepiga hatua fulani mpaka unajenga nyumba.
Mbona vitu vya kawaida hivyo, ni vitu vya kawaida.
Eh? Hapana, unaweza ukanipa siri ya mafanikio?
Sasa siri ya mafanikio ni kupiga kazi tu. Kupiga kazi, mambo kama haya yanakuja yenyewe.
Basi hamna shida, tuongozane.
Unaweza kuniambia watu waliopungua wameelekea wapi?
Hapana bosi.
Wakati naondoka niliacha idadi ya watu walioenea. Leo narudi nakuta watu. Unaweza kuniambia ambao wapo wameelekea wapi?
Hapana bosi, lakini uko sahihi, maana hata mimi mwenyewe naona idadi ya watu haijatimia.
Na wakati wanaondoka mlikuwa wapi? Tunaongea na wewe.
Usiku analia kimya, macho yamejaa hofu, mitaa isiyo na taa, miguu imefungwa roho, simu hazipatikani, majina yamefutika. Walikuwa na ndoto kuu, sasa ndoto zimetekwa.